Kwamba shekhe ana kisasi na mtu, kuna mtu kamkera huko mtaani, basi anakuja kumpandia mimbar. Makosa ya majarida, wa hatta al-akhta allati min afradi an-nas, na hata makosa ambayo yanatokea katika mtu mmoja mmoja katika watu, min afradi an-nas, yanatokea katika watu binafsi, mtu mmoja mmoja katika watu. Sheikh anasema mualajatuha, kutibu kwake makosa hayo, laysat fil masajid, sio katika misikiti. Mualajatuha, kuyatibu kwake makosa hayo, laysat fil masajid, si katika misikiti. Ikawa umesimama msikitini na gazeti lako ukawa unalitaja jina lake na hariri wake na kampuni yake na kuanza kuchambua makosa yaliyo ndani ya gazeti hilo. Au kuna mtu katika Waislamu kafanya makosa, unaanza kumwanika msikitini pale na kuyataja makosa yake, fulani ibn fulani kafanya kadha, kafanya kadha, kafanya kadha, na tunamnasihi kadha wa kadha wa kadha. Sheikh anaashiria kwamba makosa kama haya hayatibiwi katika misikiti, wala ala almanabiri, na wala juu ya mimbari za msikiti, wala ala almanabiri, na wala juu ya vinara vya mimbar. Na bila ya shaka nakusudia ni kwa mtu kusimama na kumuainisha mtu, ima kwa kumtaja jina au kwa kutaja wasifu wake kiasi ambacho watu wote wakajua kwamba ni fulani. Kadhalika kama ni haya magazeti au majarida ukayataja kwa majina yake au majina ya wamiliki wake au kampuni zake, au kawataja wahariri wa gazeti hilo na mfano wake. Sheikh anasema huo sio utaratibu. Lakini anaongeza jambo hapa, si kwamba makosa hayakatazwi wala watu hawanasihiwi, la, anatoa muongozo, anasema lakin lau qala fil masjid, lau atasema katika msikiti, au fil khutba, au katika khutba akasema ma balu aqwamun yaf'aluna kadha wa kadha, wana nini watu fulani, ma balu aqwamun, wana nini watu fulani, yaf'aluna kadha wa kadha, wanafanya kadha wa kadha. Akatumia lugha hii ya jumla. Sheikh akasema min duni ta'yinin, pasi na kuainisha kwamba ni fulan wa allan na fulan ibn fulan, pasi na kuainisha. Kama kana an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam yafalu, kama vile ambavyo alikuwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anafanya. Ukitumia utaratibu kama huu, kana hasanan, litakuwa jambo hilo ni zuri, li'annahu maslahatun bila mafsada, kwa sababu hakika jambo hilo ni maslaha bila kuwa na mafsada, kwa maana ni jambo lenye kuleta maslahi pasi na kuwa na mafsada ndani yake. Ukataja jambo kwa jumla, labda kuna dhambi fulani unalitahadharisha, ukalitaja dhambi lile na ukawataja wenye kulifanya kwa ujumla. Watu wana nini leo hii wamekithirisha ulevi wa tembo, na hali ya kuwa wanajua kwamba pombe ni haram. Allah amesema kadha kwenye Qur'an na mtume wake amesema kadha katika sunna kuhusiana na tembo. Hivyo hivyo mambo ya riba, mambo ya kamari, uzinifu na mfano wa hayo, ukatumia lugha za jumla, hata kama unayemkusudia yuko mbele yako ambaye ni mlevi na wakati mwingine anakuja kuswali, hata kama unayemkusudia unamjua kwa jina fulani ndio mtu wa riba na anapambana na marejesho yake hivi sasa, fulani ana shubuhati fulani, unawajua, lakini uslubu wa kuzungumza mbele za watu Kwenye kuwanasihi watu wenye makosa ni kama huu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa kuzungumza kwa jumla. Shaka anasema hivi unaweza ukafanya, kwa sababu hilo lina maslaha pasi na kuwa na mafsada. Allahumma, isipokuwa milango ambayo hufunguliwa kwa udogo sana kwa almashayikh waduatu, ikiwa kuna kosa linafanyika na mtu muanid, mtu mwenye inadi katika makosa yake, mmeshamnasihi kwa jumla, pengine mmekaa naye katika mazungumzo maalumu, mkamfikishia nasaha zenu, mmemuita vikao, lakini ikawa anaendelea na makosa yake, na ikawa kuna watu wengine wanaathirika naye, ni mtu ana athar hapo katika msikiti wenu, katika mji wenu, watu wanamuiga au kwa uchache wanajenga hoja kupitia yeye. Hapo sasa maslaha wakati mwingine ni kumbainisha, na ndio maana pana watu wametajwa na Qur'an na Sunna kwa majina yao kwa sababu ya uovu wao, wakina Abu Lahab, wakina Firaun, kina Qarun. Na pana watu wametajwa kwa wasifu wao na mielekeo yao, alyahudu, an-nasara, almushrikun. Bali katika sunna pana watu wametajwa kwa majina, Dhul Khuwaisira, bali wakati mwingine akatajwa kwa wasifu wake na mfano wake, kwa sababu ya mafsada ambayo yanapatikana. Lakini si mlango uliofunguliwa hivyo kwamba shekhe ana kisasi na mtu, kuna mtu kamkera huko mtaani, basi anakuja kumpandia mimbar, namwekea hutuba maalum ya kumkomesha, amemkopa akamwambia sina, au anacho kamnyima tu, anakuja kuweka mazungumzo, muhadhara maalum, uwajibu wa kusaidiana Waislamu, na hatari ya ubakhili. Mada hiyo atazunguka, mwisho atampata mtu wake, chapa kwelikweli. Ikawa misikiti hii inatumika kuwakomesha watu, membari hizi zinatumika kuwasema watu wenye makosa binafsi mbele za watu, kwa sababu tu wao hawawezi kuzungumza kama wewe hapo mbele, hawazijui aya wala ahadith, wewe unatumia ile nafasi kuwanyongesha. Sio kazi ya misikiti. Haya ni makosa ya dai, na inaonyesha kwamba ni mtu hajakuwa katika da'wa, ni uchanga. Unajua kuna watu wengine ukimtazama ni mkubwa, pengine ana mvi, lakini bado ni mchanga katika mambo ya kufahamu da'wa. Kwa anafanya mambo ya utoto katika da'wa yasiyokuwa na maslahi bila sababu yoyote. Kwa hivyo hilo jambo tulichunge. Sasa anazungumzia makosa ya magazeti, namna ya kuyatibu na majarida. Idha kana hunaka akhta'un fi jaridatin, na pindi yatakapokuwa yako huko makosa fi jarida, katika jarida, au katibi fi jaridatin, au katibin fi jaridatin, au kuna makosa kwa mwenye kuandika katika jarida. Wakati mwingine makosa ni ya hilo gazeti au makosa ni ya yule mwandishi. Ikiwa pana makosa katika jarida au katika mwandishi wa hilo jarida, faktub raddan alaiha, basi andika majibu juu ya hilo jarida, tumia maandishi, au alaihi, au majibu juu ya huyo mwandishi wa jarida, muandikie. Hizo ndio hatua za kwanza. Muandikie barua, muandikie makala maalum, muandikie message labda kwa simu au kupitia katika internet yake, katika tovuti yao. Andika jawabu la hayo makosa, alaiha ay ala hadhihi aljarida, au alaihi ay ala alkatib, au juu yake huyo mwandishi. Wa arsilhu liljarida, na utume maandishi hayo katika hilo gazeti, hilo jarida.
Wa idha lam tanshurhu, na ikiwa hilo jarida halitoeneza hilo jawabu. Wa idha lam tanshurhu, na pindi lisipoeneza hilo jawabu, kwa maana pengine lile gazeti likapokea majawabu yale na kuyafukia, wala hawakuchukua hatua ya kubadilika. Sheikh anasema arsilhu lighairiha, basi yatume hayo majawabu, hiyo rad, kwenye jarida jingine, tuma kwenye jingine. Wa bihadha yahsulu alilaj, na kwa utaratibu huu inapatikana tiba. Sheikh Jamal hapo chini ameweka taaliq, anasema hadha huwa almanhaju as-salafi alladhi yanbaghi lid-du'ati sulukuhu, na hii ndiyo manhaji ya salaf ambayo inatakikana kwa maduati kuipita manhaji hii, fi inkari mithla hadhihi al-akhta, katika kupinga mfano wa haya makosa, birrududi, kwa kufanya radd, walmukatabati, na kwa kuandika, wa adami sukuti ala almunkarat, na kuto kunyamaza juu ya maovu. Wa hadha min alhimaya lijanibi sharia, na jambo hili ni katika kuweka ulinzi katika upande wa sheria. Wa hadha wajibun, na jambo hili ni wajibu. Wallahu a'lam.